Moja kati ya vilabu vinaleta sana walimu kama vile kwa fashion fulani wanakuja alafu hawakai wanaondoka. Yaani wanakuja kwa matashtiti, wanakuja kwa shangwe kubwa, CV zinatajwa, kocha anasifiwa, utadhani anakaa milele, lakini mwisho wa siku kocha anakuwa hana maisha marefu na akiondoka anafurushwa ile kiroho mbaya. Romain Folz ameondoka pale Yanga, na kiukweli nimejaribu kupitapita kushoto kulia kwenye comment mitaani, naona kila aliye mwana Yanga amefurahishwa na kuondoka kwa Romain Folz ama kufurushwa kwa Romain Folz, wakisema bora aende. Nikajiuliza nikasema, huyu kocha kama wanayanga wote wangepewa idhini ya kumpiga walau kibao kimoja kimoja, kila shabiki angetaka kutia suna. Manake wanaonekana kama hawajaridhishwa na yeye kuwepo pale, na mwisho wa siku ndio huyo ameondoka. Mwisho wa siku ndio huyo hayupo tena pale klabuni Yanga. Na nilisema mimi hapa nizungumza nikasema mechi yake ya mwisho itakuwa ni dhidi ya Silver Strikers. Watu atabaki haondoki tena, lakini ndio huyo sasa Romain Folz ameondoka. Peter Passion, kwanza habari za safari,
Ah, safi.
uko sawa sawa?
Ah, vizuri kabisa.
Tumerejea.
Niko fiti. Niko fiti.
Umeondoka kule ukimwacha kocha akiwa kocha mkuu, nafikiri kulala na kuamka, ulikuwa umeshalala umeamka, ulikuwa bado uko macho, ukasikia makubaliano ya pande zote mbili.
Ah, ilikuwa bado.
Ile hivi ni makubaliano ile tumevunja pande mmoja.
Hapana, ile sio makubaliano, ni pande moja.
Hii inaonekana hawakuridhika kabisa.
Sababu kocha alikuwa anataka kufanya kazi, lakini timu haitaki afanye kazi.
Kocha anataka kubaki,
Timu haitaki abaki.
wewe aondoke.
Wanasema inatosha bana. Sisi hatujazoea kupata vidonda vya tumbo.
Wanayanga wamefurahishwa kweli wengi wao. Unadhani ni kwa nini wamefurahishwa kwa kocha kufurushwa? Ni kweli alikuwa anawapotezea muda?
Kwa kile ambacho kio kinaonekana kwa taa ambayo ilikuwa imeshaanza kuwashwa na Romain Folz, ni dhahiri kabisa kwamba ilikuwa ni inaendelea kuwa mbaya kwa Yanga. Lakini nafikiri sasa mashabiki wa Young Africa watakuwa wanawaelewa wachambuzi, wadau wa mpira.
Ndio. Ndio.
Wasitaki kuamini kwamba kila aliyeko kwenye benchi la Young Africa yeye ndio kila kitu kuliko watu wengine ambao wanaangalia mpira.
Ndio.
Yaani kuna mtu mwingine anaangalia mpira kuliko watu walioko kwenye benchi la Young Africa, au wanaojua mpira kuliko viongozi wa Young Africa. Wamekaa pembeni tu, kwa kuambia kitu hakiwezekani au hakiko sawa, muelewe. Muelewe.
Sio wachambuzi bwana wa Bongo.
Yes, yani ndio shida inapokuja kwa hiyo.
Kiko wapi? Kiko wapi sasa?
Ukiongea ukweli inaonekana wewe
Una haraka sana, si uwapendi.
inaonekana kama vile una chuki zako binafsi, lakini wakija kuwakuta ndio wanashtuka kwamba hivi kumbe ni kweli.
Hivi kumbe kuna wakati nyewe wachambuzi mnakuwa sana mbele ya muda eh?
Mara nyingi sana pale pale Young Africa kuna viungo wameletwa pale hamna chochote.
Nyinyi mko kama tai.
Pale pale. Wako pale.
Nyinyi mko kama tai, mnaona mbele.
Na ukiwaambia sasa hivi watakupiga mawe.
Ndio.
Watakataa, watakataa.
Watakupiga mawe.
Pale Young Africa kwa viungo gani wameletwa na hakuna chochote, si lolote. Maana si ni kama walikuwa hawatumiwi.
Yani pale Yanga tatizo la kwanza lilikuwa Romain Folz. Viongozi wamefanikiwa kuliondoa. Lakini kwangu mimi tatizo la pili lipo katika kupambana kupunguza utitiri wa wachezaji ambao waliletwa kama wachezaji wazuri, lakini kiukweli hawawezi wakaisaidia Yanga kwa chochote.
Kama kina nani?
Kwangu mimi mchezaji wa kwanza kulingana na aina ya uchezaji wa Yanga, labda kama atabadilika, Ekua ni mchezaji ambaye alikuja akafanya vizuri sana kwenye game za kwanza, lakini this time hapo huoni consistency yake. Licha ya kwamba akitoka akienda kwenye national team anafanya vizuri, ila akirudi kwenye Yanga unaiona poor performance ambayo anaionyesha.
Timu yake ya taifa ni nini? Si Chad.
Chad, yeah.
Sasa Chad unategemea atafanya nini?
Anafanya vizuri, unamuona ana assist anafunga, lakini akija Yanga hafanyi hivyo.
Hivi ni alikuwa hapati nafasi ama pia uwezo wake ni mdogo Musa Balakonte?
Kupata nafasi kwa maana gani?
Kwa sababu tuanze na Musa Balakonte, lakini tukiendelea tulipoishia juu ya Romain Folz. Kiukweli wanayanga wengi wao wameridhishwa na kuondoka kwa Folz. Ndio nikasema kwa jinsi nilivyoona mimi nilivyofanya research yangu kwenye komenti mtaani, nimegundua kwamba walikuwa wanatamani hata wampige vibao. Yaani hawakuridhishwa kuwepo pale. Yaani wanashukuru, wanaona kama mzigo mzito wa misumari umeondoka kichwani mwao kumuwamba.
Sasa usitumie neno kumpiga, kumuamba.
Sasa nimeona kama vile wanayanga wanahisi wametuliwa mzigo wa miba ama misumari kichwani kwa kuondoka kocha Folz. Ila Nilichogundua mimi, mtu pekee ambaye ana uchungu, ambaye hana furaha na anaumia kuondoka kwa kocha Folz ni mtu mmoja tu, pengine labda ni Azizi Andambwile Mwambalaswa, pengine ndo alinufaika zaidi na uwepo wa Romain Folz kwa wakati wake, lakini wengi wao mashabiki sijaona kama wameridhia. Ndio nikasema sijamuona ama sijaona makeke yake. Amekuja wakati ambao kocha hamuamini na ana vitu ama naye yaliyomo hayamo, ndio nikamtaja Musa Bala Conte, maanake simuoni naye akitumika pale.
Nani Bala Conte sasa? Inategemeana. Unajua kwenye football Makoa kuna vitu vingi vinaweza vikatokea ambavyo ni sahihi na vingine visiwe sahihi. Ni namna ambavyo mwalimu anaweza kuwatreat wachezaji wake. Kuna kipindi hapa nilisema hapa kwamba kama mwalimu hata tu kwenye mazoezi, hata hacheki, wanajaribu kumchekesha hacheki.
Acheki.
Vipi kuhusiana na communication yake na wachezaji wake, inaweza ikawaje kwenye mazoezi?
Ndio. Ndio.
Unaweza kukuta yani ndo sifa zake au ndo alivyo mpaka kwenye mazoezini. Maana unaweza kuwa una maarifa mengi kichwani lakini huwezi kuwasilisha kwa wachezaji wako. Inaweza ikawa ni kitu kigumu. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kuwa na kuelewa kwa sababu wenyewe labda wana sifa hizo, wanajua kukucatch mapema, lakini kwake inakuwa tofauti. Umemtaja Bala Conte, vipi kuhusiana na Lassine Kouma?
Nalo ni swali la kujiuliza.
Umenielewa?
Ndio.
Vipi kuhusiana na Duke Oga Abuya? Hawa ni baadhi ya nyota ambao ni wazuri, yes, lakini hawajaonyesha kitu mbele ya Romain Folz. Pengine tatizo ni mwalimu mwenyewe anashindwa kuwatumia, au majina ni makubwa kuliko yeye, au timu imemuelemewa ni kubwa kuliko yeye, au hawezi kupanga kikosi, au hawezi kuandaa kikosi chake kwa ajili ya mashindano. Ni maswali mengi unaweza kujiuliza, lakini yeye ndo anabaki na majibu yake moja kwa moja. Lakini kwa vyovyote vile wachezaji Young Africa, timu ya Young Africa ni timu kubwa, timu ambayo inaweza kupata matokeo popote na kwa wakati wote. Lakini mwalimu alifanya timu kuwa ya kawaida.
Okay.
Yaani mwalimu alifanya Young Africa kuwa timu ambayo haitishi.
Yaani timu ya kawaida.
Yes, kwa hiyo Romain Folz alifanya Young Africa ionekane kama timu ambayo ni sawa sawa na timu ya daraja la kawaida tu. Na wakati Young Africa ina wachezaji wakubwa ambao wanaweza kaamua mechi muda wote, sekunde yote.
Ndio.
Kwa hiyo pengine kuna namna ambavyo mwalimu anaweza kaitengeneza timu lakini ikamuelemea, ikamuwea vigumu, lakini kwenye uhalisia ni kwamba tuwapongeze Young Africa kuchukua action mapema, kwa sababu kama angeendelea kubaki naye maanake hawa hata top 4 wasingemaliza.